Naona moyo wako ukiwa na kawaida ya kushtuka, kama unasikia maumivu fulani.
Ndiyo. Ndiyo.
Inakukuta.
Mm.
Na inakukuta katika hali gani?
Yaani huwa inanikuta katika hali, mfano unaweza ukakuta nimekaa tu nimetulia, alafu nahisi kama vile mshtuko.
Mshtuko.
Mm.
Na huo mshtuko ukitokea unakuwaje?
Huo mshtuko ukitokea nasikia maumivu.
Unasikia maumivu.
Mm.
Ila katika hiyo hali unaanza kuwa na hofu kama unahisi vitu fulani.
Yaani katika hiyo hali ikitokea, nikihisi huo mshtuko, yaani nahisi mapigo ya moyo yanaenda kasi, yaani nahisi kama vile kuna kitu yani cha kuogopesha.
Halo? Halo? Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mwenzako
Amin.
unajua.
Eh, ndio.
Unajua. Unajua Mungu anahitaji kugusa mgongo wako na kiuno chako.
Amin. Anahitaji kugusa kiuno changu.
Na mgongo wako.
Najua hivyo.
Unajua.
Amin.
Ha?
Ndio. Nina shida ya mgongo. Hapana. Sawa. Amina.
Unajua una shida hiyo?
Na shida hiyo. Lakini kwa ndani sana.
Kwa ndani.
Ni kwa ndani sana.
Sio kwa ndani. Sio kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kuona siku ya jana. Na kuona siku
Ya jana.
bora katokosa katika maisha. Unajua kuna mtu anaweza kaa amekaa hivi akajiona amechoka, lakini nikawa nakuona siku ya jana. Unasema una shida ya mgongo. Unasema una shida ya mgongo. Unasema mgongo haukusumbui.
Ndio maana nimesema haleluya. Ndio maana nimesema kwamba mgongo unanisumbua kwa ndani sana, nikiwa na maana ya kwamba
Umesema una shida ya mgongo, una shida hii. Unajua unataka nukuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nataka nikuthibitishie kwa habari ya mgongo kwamba. Amen. Naona sehemu yako sikia hali fulani ya tofauti, na si kwamba inakutokea mara moja moja sana, ila huwa inatokea hasa sehemu ambapo ukifanya kazi sana ukahitaji kupumzika, unasikia hali kama mvurugiko kwenye mwili wako,
Ndio.
na hiyo hali inakupelekea kama hii sielewi kama niseme, yaani kuna hiyo hali inakupelekea kama unataka vile kutapika.
Yaani hiyo hali inanitokea tu mara kwa mara, kwa mfano hata ukiwa kazini, unafanya kazi unafikia tu hatua umechoka. Unapochoka unahisi mpaka kizunguzungu. Mpaka ukae upumzike kwa muda, ndio hiyo hali inapotea tena.
Huu ni mfalme amekaa juu yako,
Mm.
hitaji kukosa. Ndio maana nikwambia si mara moja moja, ile inakutokea mara kwa mara.
Sijaelewa vizuri. Deeper.
Hujaelewa vizuri sehemu.
Sijaelewa ile sehemu ya.
Mume wako yuko wapi? Maana hii shida Ya mvurugiko hata kwa mume wako ipo.
Mume wangu yule pale.
Ah, sogea.
Bwana Yesu asifiwe.
Barakotoko sakaria bashiki. Mbona hofu? Sogea tu, sogea kidogo. Okay. Kakae kwenye sehemu yake. Maana hapa mbele yenyewe nafasi ipo hivi. Katika jina. Wewe unajisikiaje mazingira yako yakiwa
Hiyo hali wanasikia.
Hiyo hali unasikia alielezea mke wako.
Ndio.
Ndio maana nikwambia hii shida ipo kwenu kote. Nikwambia hii shida ipo pia kwa nani? Kwa mume wako. Na huyu ni mfalme amekaa juu yenu. Huyu mfalme kazi yake ni kudhoofisha mwili wenu. Na katika hali ya kudhoofisha mwili wenu anapangua kila kitu. Uchungu, kila kitu anapangua. Mimi siwezi kusaidia, namsaidia Yesu. Raba katekeseke. Nisikilize vizuri, maana utakuwa shahidi. Maana utakuwa shahidi. Utakuwa shahidi wa njia zako, ya matokeo yako. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, mema yanaenda kuonekana kwako kwa damu ya Yesu Kristo.
Kiroho za mashetani. Onyesha mkono wako watumishi wako, onyesha mkono wana wako Mfalme na wachako. Roho wako Mtakatifu asimame juu yao. Roho wako Mtakatifu akawainue.